Kutana na mwanamke kivuruge, haachi akaachika. Ukimchiti tu utachezea visu, mapanga na viwembe. Na sio wewe tu utakayeachwa mlemavu, bali hata huyo demu wako naye atakoma. Huyu dada anaitwa Carla. Huyu ni mshauri wa mambo ya mahusiano na kila mtu anamfahamu kwa huduma yake ya kushauri nini cha kufanya kwenye mahusiano mpaka kwenye ndoa. Upande wa pili kuna haya mahusiano kisukari, hawapoi, kila siku ni ugomvi kama jeshi la Urusi. Huyu jamaa anaitwa Tommy na huyu manzi yake inaitwa Alora. Tommy analalamika mara zote wakipishana kauli ni lazima Alora aharibu vitu, na hapa mkononi amekamata simu ya Tommy anataka kuivunja. Sababu ya ugomvi, Alora hataki Tommy aende kazini hata kama walikuwa wote siku 3 zilizopita. Tommy anafanya kazi kwenye kampuni ya mjomba wake Alora. Hiki ndicho kinachompa jeuri Alora. Tommy aamue kwenda kazini au asiende, ajira yake ipo kwenye mikono salama. Huku kwa Carla, usiku huu wa manane ndio bwana wake anarudi nyumbani. Huyu jamaa anaitwa Cole. Carla analalamika ni kwa nini siku nzima Cole ameshindwa hata kumtumia meseji. Cole anasema ni ubizi wa kazi ndio uliomfanya ashindwe hata kupata nafasi ya kumcheki Carla. Majibu haya bado hayajauridhisha moyo wa Carla, akaenda zake chumbani. Leo Alora akiwa sebleni, simu ya Tommy ikawa inaita. Alora akaamua kupokea. Kwenye simu anaongea manzi, inasema waahirishe kwa leo, maana mume wake ameshamkera. Haya maneno yakamchefua sana Alora. Tommy akampokonya simu Alora. Alora anasema kumbe huu ndio ubize ambao siku zote Tommy amekuwa akiuongelea. Alora akamzibua kibao Tommy. Tommy anasema hiyo ni simu kutoka kwa mteja wao, alipanga amfanye surprise mume wake. Baada ya kugombana ameamua ahairishe kila kitu, na kama anabisha basi ampigie mjomba wake. Alora likamshuka. Tommy akiwa chumbani akawa anaangalia makovu na ngeu zote alizopewa na Alora. Tommy akakumbuka ugomvi wa mwisho. Alora alimchanachana na visu kisa tu wivu wa mapenzi. Tommy akaona hapa ameshaya kanyaga. Huku kwa Carla, baada ya kupeana vya usiku, Carla anamtaka Cole aende nyumbani kwa kina Carla akamtolee mahari. Amevaa pete ya uchumba kwa miezi 8 mpaka hivi sasa. Wazazi wanataka ndoa. Cole akaleta majibu ya wanaume wengi ambavyo huwa tunajibu mambo hayajakaa sawa, siwezi kukufanyia harusi ili mradi tu nataka harusi ya kulitetemesha jiji zima. Angalau haya maneno yakausuuza moyo wa Carla. Wakiwa wamelala, simu ya Cole ikawa inaita. Cole akaamka akavaa haraka haraka, anataka kuondoka. Carla akashtuka usingizini, akamuuliza Cole anaenda wapi usiku huu wa manane. Cole anasema amepokea simu kutoka kwa mama yake, anamuhitaji sasa hivi. Carla akamuomba aongozane na Cole. Cole akakataa, anataka aende yeye mwenyewe. Alora amekuja nyumbani kwa Tommy. Tommy hataki story na mtu yeyote leo, anataka kukaa peke yake. Alora akamwomba msamaha kwa kile alichokifanya jana. Tommy hataki, anataka kuwa peke yake. Alora ana shoga yake anaitwa Novi. Tunaweza kusema huu ndio ubongo wa Alora. Alora akamueleza Novi jinsi Tommy alivyomfukuza nyumbani kwake. Novi ni muhuni, akamtaka Alora atumie mabavu yake amlie bangi mbichi akafanye vurugu kwa Tommy, lakini Alora anasema anampenda sana Tommy. Hata hivyo, yeye binafsi anajua hakuna mwanaume mwingine atakayeweza kuvumilia hizi tabia zake chafu. Leo Carla akiwa live kwenye mitandao ya kijamii akaruhusu simu kadhaa, watu wenye shida wafunguke shida zao kisha awape ushauri. Carla akapokea simu ya Tommy. Tommy akajitambulisha na akaelezea changamoto zote anazozipitia kwenye mahusiano, kuanzia kupigwa mpaka tabia zote za Alora. Carla akamshauri Tommy ajitahidi aachane na Alora, kwa maana kama kwenye mahusiano tu anachanwa na visu, wakiingia kwenye ndoa atachezea mapanga ya utosi. Sasa kazi ni kwake. Alora mwenyewe akaja kwa Tommy. Tommy anamwambia Alora kwanza hivi sasa hataki wawe wapenzi, ameshachoka kupigwa kwa wivu usio na kichwa wala miguu, kutishwa na kudhalilishwa. Sasa anahitaji amani ya moyo wake. Alora hataki kuelewa.
Hilo. Hapa aachi mtu, Tommy atake ama asitake, yeye ndiye bwana wake. Leo mwalimu wa mahusiano ya watu Carla akapokea picha zilizovuja zikionyesha Cole akiwa na demu mwingine, tena wanajivinjari nchi tofauti tofauti. Kama unavyojua walimwengu, kila mtu akaanza kumsema kwa namna awezavyo. Manzi ikalia kwa uchungu, huku Alora anapokea vichambo kutoka kwa Nova. Ameulea huu ujinga yeye mwenyewe, mpaka leo Tommy anamwachia kiwepesi wepesi kabisa. Alora anaona labda ajaribu kuongea na Tommy kwa busara, huenda moyo wake utarudi nyuma ikiwa kwa utemi imeshindikana. Alora akaja kwa Tommy kuomba msamaha. Tommy hataki, ameshaamua hataki na hawezi kurudiana na Alora hata iweje. Uvumilivu ukamshinda, akamkwida Tommy, atake ama sitake, mahusiano yapo kama kawaida. Mida Kawa akiwa anapokea vichambo vya walimwengu akajigonga kwa Tommy. Kawa akamwomba radhi Tommy kwa kumkanyaga. Uzuri Tommy ni mwelewa, anajua anayoyapitia Kala, sababu Kala ni mtu maarufu sana mtandaoni. Tommy akaomba namba ya Kala, Kala akaitoa. Kala na Tommy wakakutana baada ya muda katika hii hii hoteli. Wote wamekuja hapa kubadili mawazo yao baada ya kuachana na wapenzi wao. Tommy akamkumbusha Kala kuwa ni juzi tu alitoka kumpigia akiwa kwenye kipindi chake, akamweleza jinsi anavyocheza kipondo kutoka kwa demu wake. Tommy akampa pole sana Kala kwa kuachwa na Cole. Mida ya jioni Tommy akagonga chumbani kwa Kala. Tommy akamletea chakula Kala. Kala akafurahi sana kwa moyo huu wa upendo wa Tommy. Tommy akamtaka Kala asithubutu kuingia mtandaoni wala kupokea simu kwa sasa, kwa maana atakutana na comments ambazo zitazidi kumchanganya. Kala akapokea huu ushauri. Huku kwa Alora anapiga simu kwa Tommy, lakini Tommy hapokei. Nova yuko pembeni anachanganya madawa ya kulevya. Alora akakerwa sana na Tommy kutopokea simu zake. Sasa akaapa kumfundisha adabu Tommy. Ukaribu kati ya Tommy na Clara ukazidi kuongezeka. Wakiwa hotelini wakawa wanakutana na kuenjoy kwa pamoja. Leo Tommy akarudi nyumbani. Alora huyu hapa. Alora anasema amempa kila kitu Tommy, lakini Tommy ameamua kumwacha kiurahisi tu. Alimpa kila kitu kipindi ambacho Tommy hana chochote. Sasa amekuja kuvichukua. Alora anasema ajira alionayo Tommy ni yeye ndiye aliyemtafutia kwa mjomba wake. Sasa ameshampigia mjomba na kumwambia amwachishe kazi Tommy mara moja, na hii gari anaichukua. Alora akaingia kwenye gari akaondoka nalo. Kesho yake Tommy yupo gym anapunguza mawazo. Carla akaja. Carla analalamika ni kwa nini Tommy hapokei simu zake au kuna sehemu ambayo amemkosea. Tommy anasema Carla hahusiki kwa chochote. Carla akamtaka Tommy waende nyumbani kwake wakaongee. Wakiwa nyumbani, Tommy akafunguka kila kitu kilichotokea jana baina yake na Alora. Carla akamtia moyo Tommy na kumwahidi atasimama naye mpaka jamaa atakapokaa sawa. Tommy akamshukuru sana Carla kwa moyo wake. Mdogo mdogo wawili hawa wakaanza kuwa kwenye mahusiano, na leo Tommy anamuomba Carla watoke out na uwe mtoko rasmi wa kufungua ukurasa mpya wa mahusiano baina yao. Carla akakubali. Baada ya siku kadhaa kupita, Tommy akaendelea na mchakato wa kutafuta kazi, na uzuri Carla ana connection. Kumbuka Tommy amemkuta Carla akiwa ni mtu maarufu. Hizi connection za kazi ni kitu cha kawaida sana kwa Carla. Carla amempa connection Tommy ya kazi, lakini Tommy anahofia kutuma CV zake kwa kuhofia kusaidiwa tena na mwanamke, isije ikamtokea tena puani kama ilivyomtokea kwa Alora. Carla akaapa kutofanya kama alivyofanya Alora, akaahidi kuwa mwanamke bora kwa Tommy. Clara akiwa anatoka, Tommy akamsindikiza na busu. Kumbe Alora yupo kwenye gari anachungulia kila kitu. Alora anaumizwa na hiki anachokiona. Alora akaanza kumfuatilia Carla mpaka akapajua anapoishi. Alora akarekodi video kisha akamtumia Tommy kuonesha akiamua kumdhuru Carla ni jambo la sekunde tu. Tommy akawa haraka sana kwa Carla. Tommy akamuuliza Carla kama yupo sawa. Carla anasema yupo sawa, lakini anashangaa mbona Tommy ana hofu. Tommy akaanza kumwelezea kuhusu ile video aliyoipokea kutoka kwa Alora. Huku nje Alora mwenyewe yupo bize na gari ya Carla akisaidiwa na Novi. Alora akaingia ndani ya gari na Kukata breki za gari. Carla anaona sehemu ya kukimbilia ni polisi tu, lakini Tommy anaona kuna mbinu nyingine ya kupambana na Alora tofauti na kwenda polisi. Tommy akamtoa hofu Carla asijali, kila kitu kitakuwa sawa. Carla na Tommy walipitiwa na usingizi. Carla akawa wa kwanza kushtuka kutoka usingizini. Carla akaenda kujiandaa, akaja kumwaga Tommy anaenda sokoni mara moja. Carla akatoka akamwacha Tommy aendelee kulala, lakini haikupita hata sekunde chache Tommy akasikia gari limepata ajali nje. Tommy akaamka haraka haraka kwenda kufungua mlango, anakutana na Carla ana majeraha ya ajali. Wakiwa wanatoka hospitali, Alora na Nova hawa hapa. Alora akashangaa kumwona Carla yupo hai. Ndio Carla na Tommy wakagundua Alora ndiye aliyetengeneza ajali. Carla alipoleta kamdomo akachezea kofi, kidume naye kikashikiwa kisu. Tommy hana ujanja tena. Alora akampiga marufuku Carla. Akiendelea kuwa na Tommy, vitu kama hivi vitakuwa vya kawaida sana kuviona. Baada ya wiki kadhaa kupita, leo Tommy na Carla wanabidi watoke out, lakini Carla anahofia huenda wakitoka nje basi watashambuliwa tena. Tommy akamtoa hofu Carla asijali, watakuwa salama. Baada ya kuona Tommy na Carla hawaachani licha ya kuwafanyia vitisho kama vyote, akapiga simu kwa majambazi waende kupiga tukio kwa wawili hao. Mida ya usiku, Tommy na Carla wakiwa wanarudi wakashambuliwa na majambazi. Tommy akapambana akamkinga Carla, kama kupigwa acha apigwe yeye. Alora king'ang'a akaja akamtaka Tommy atoke ili wadili vizuri na Carla. Tommy akagoma. Alora akaagiza majambazi wambutue Tommy. Majambazi wakambutua. Mara akabadilisha mawazo akaanza kufokea majambazi kwa kumpiga bwana yake. Alora akaumia kuona Tommy yuko radhi afe kisa tu ya Carla. Alora akarudi nyumbani na kumhadithia Nova kilichomkuta. Alora akapokea simu kutoka kwa majambazi wengine wakimpa taarifa kuwa misheni yao imefeli. Majirani walishtukia mpango wao. Alora ndio anazidi kuvurugwa. Carla na Tommy wanarudi nyumbani, ndio wanapokea taarifa kuwa kuna majambazi walitaka kufungulia gesi walipue nyumba ya Carla. Sasa maji yakamfikia shingoni Carla, anaona ni bora aachane na Tommy tu. Akiendelea kuyang'ang'ania haya mahusiano, basi mmoja kati yao atakufa. Tommy akamwelewa Carla. Tommy akampigia simu Alora na kumpa taarifa mpango wake wa kumwachanisha na Carla umefaulu, lakini asije kufikiria kama watarudiana. Hampendi hata kikumuona na hatakuja kumpata mwanaume anayempenda kwa tabia chafu. Kwa maneno haya, Alora akakubali tu yaishe. Amekubali Tommy sio riziki yake. Kesho yake Carla ameamua kurudi tena katika kipindi chake cha ushauri wa mahusiano. Akiwa live akasikia hodi inagongwa inatoka kwa Tommy. Tommy anasema Alora amekubali kutosumbua tena. Carla akainuka kwa furaha akaja kumfungulia Tommy. Carla akampa kumbato Tommy. Kumbe yote haya yakiwa yanaendelea, Carla alisahau kuwa yupo live. Carla akamtambulisha Tommy kwa mashabiki zake, watu wote wajue ni rasmi wawili hawa ni wapenzi. Ndugu yangu, endelea kuomba umpate aliye sahihi kwako. A Sweeter Lover, mpenzi mtamu ndio jina la kazi yetu. Subscribe, like, comment na share. Endelea kubaki nasi.
Evvy Movies.